Watu wako wengi sana katika dunia hii, na watu wengi sana wamegawanyika. Kuna wabaya na wazuri. Kuna watu ambao wanaangusha wengine na kuna watu wengine ambao wanawapandisha wengine. Hawa watu wako chini ya dunia hii, chini ya jua hii, na hawa watu wengine wanakuwa ni kikwazo kwa wengine. Hii inasababisha watu wengi tukate tamaa na tuone dunia kwamba haifai. Kuna wakati mwingine tunajiona watu ambao hatuna hatima katika maisha yetu, na kuna wakati wengine huwa wanachochea kutukataa sana na kutubrandi kwa watu vibaya, lakini kuna watu wengine ambao wao ni kazi yao ni kutusemea mema, na kuna wakati wengine wanakuwa wametuinua na kutupeleka juu kabisa. Na hawa watu pia wanatunenea mema, wanakuwa ni wachache sana kuliko maadui wetu. Hiyo inaonekana kwamba kumbe hawa watu ni chachu. Kuna wengine ni chachu ya mafanikio, lakini kuna wengine inakuwa sio chachu ya mafanikio, inakuwa inadidimiza sana hatima yetu. Tumtangulize Mungu sana katika kuwachagua watu sahihi katika maisha yetu, kwa sababu hao watu sahihi ndio watakaotupeleka katika kule tunapotakiwa. Tusikurupuke kuchagua watu, pia tutafakari na kukaa chini na kumwomba Mungu. Kumbuka, kumwomba Mungu ni jambo sahihi sana katika maisha ya binadamu yoyote, katika kuchagua watu sahihi. Chagua watu sahihi ambao watakupeleka katika nchi ya ahadi, kwa sababu hao watu ndio watakupa future na kukupa vision ya wewe kusonga mbele. Ukikurupuka kuchagua watu ambao watakuwa wanakubrandi tu kwa muda, ambao watakuwa tu ni chao kwako, ambao watakuwa tu wanakusemea, lakini moyoni mwao ni watu ambao hawana upendo na wewe, utaangamia kabisa. Chagua watu sahihi, chagua watu